Ya, mtazamaji wa Geita TV Online, kama unavyojua kwamba leo kulikuwa na mkutano ulihusisha mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa Kheri James, ambapo alikuwa amezungumza na baadhi ya wakazi wa mji Katoro, lakini pia kulikuwa na mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi pamoja na baadhi ya viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata pamoja na wilaya ya Geita. Lakini hapa niko nazungumza na baadhi ya wajumbe wa CCM ambao walihudhuria mkutano huu. Pengine tuongee nao watuambie ni mambo yapi ambayo yamejadiliwa kidogo kutokana na kikao hiki cha Kheri James pamoja na Herman Kapufi ambaye ni mkuu ya Geita. Habari sasa ndugu yangu.
Nzuri sana, nzuri sana.
Ya, unaitwa nani na pengine ni kama nani katika kwa upande wa CCM katika kata ya Katoro?
Mimi naitwa Emmanuel Masunga. Katika shina hili la leo ambalo limezinduliwa la wakereketwa Stamico, mimi ni miongoni mwa viongozi. Kwa hiyo leo tulikuwa na ujio mzuri sana wa kijana wetu huyu, mwenyekiti wa vijana taifa. Kwanza la kusema mimi ni chaguo sahihi. Chaguo sahihi kwa sababu gani? Kijana ana nguvu na kijana anaonekana anaongea kwa kujiamini. Kwa hiyo waliokuwepo kwenye uchaguzi hawakukosea, ni uchaguzi sahihi wa mwenyekiti wa vijana taifa CCM. La kwanza, amehimiza heshima ya kijana ni kufanya kazi. Nimempongeza sana. Amehimiza vijana wafanye kazi. Vijana wataheshimiwa pindi tu wanapofanya kazi, wanajituma, maisha yao yanakuwa bora. Wataongea mahala popote pale, wataongea nchini mwao Tanzania na wataongea hata nchi za jirani kwa kujiheshimu. Endapo watakuwa wanafanya kazi kwa kujituma, watapata pesa. Ndio heshima ya vijana wa Tanzania. Amehimiza hilo. Lingine la pili, ameongea juu ya madini. Amesema madini haya tuliyopewa na Mwenyezi Mungu si laana, ni baraka. Na kweli nikashukuru sana, maana ameongelea madini ni baraka. Akasema madini tumepewa ni baraka. Kwa hiyo tuyatumie, tujitume, tufanye kazi, na sana sana akaongelea habari ya elimu. Kwa hiyo nimefurahia sana mambo kama yale.
James, habari sasa.
Habari nzuri.
Naam. Ni nani jina lako na pengine ni nani kuna nafasi gani katika Chama cha Mapinduzi?
Mimi kwa jina naitwa Chacha Masiku, ni katibu wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Ludete.
Okay, nimeona kikao kimemalizika, mkutano umemalizika ukimhusisha mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa Kheri James pamoja na baadhi ya viongozi mbalimbali wa ngazi ya mkoa na wilaya. Pengine kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi hapa Katoro, ni jambo gani ambalo pengine umeliona ni jema na limekunufaisha kutoka kwenye hotuba ya Mheshimiwa James?
Jambo nililoliona zuri kabisa ni pale alipofika kwenye tukio la ujenzi wa shule ya sekondari Kilimahewa ambayo wananchi wanaijenga. Kwa hiyo pale tulipomalizia pale, wananchi walipomaliza pale kwenye renta, kwa hiyo serikali kama serikali itakuja iezeke vile vyumba vyote na watoto wetu waendelee kupata elimu. Na katika kata yetu ya Ludete, sisi kama jumuiya ya wazazi tupo imara kwa ajili ya kusimamia maadili. Kwa hiyo na kuwashauri vijana wafanye kazi kwa bidii.
Asante sana. Nazungumza na baadhi juu ya wajumbe wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao wamehudhuria mkutano huu ukimhusisha mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM kama nilivyosema Bwana Kheri James.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Makambi Safari, katibu wa siasa na uenezi kata ya Ludete. Kwa ujio wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa, mimi nimefarijika kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama kwa ujumla, kwa maana ujio wake umekuja kuelewesha watu serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya nini. Maana yake amezungukia shule ya sekondari Kilimani ili kuona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotekelezwa, na amefika, amejionea nguvu ya wananchi ilipofikia. Akamuuliza mkurugenzi hatua walionayo baada ya majengo kufika lenta. Mkurugenzi akasema wanamalizia wao kuyapaua na kila kitu. Lakini pia nimshukuru kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuzindua mashina mawili, shina la umoja wa vijana, la wakeketwa Umoja wa Vijana na shina la wakeketwa wa Chama cha Mapinduzi yaliyoko yote Stamico.
Mtazamaji wa Geita TV Online, na hapa nimempata mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata hii Ludete, ambapo alikuwa ni miongoni mwa wajumbe waliohudhuria kikao cha leo, ambaye mkutano ambao ulikuwa umehudhuriwa na mwenyekiti wa chama wa Umoja Vijana CCM kata taifa Kheri James pamoja na baadhi ya viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya ya Geita Mwalimu Herman Kapufi, ambapo kuna mambo ambayo yamezungumzwa kadha kadha, na hapo pengine tumsikia pengine mambo kadhaa ambayo yamezungumzwa. Labda nianze kwamba leo pia kumehusisha na uzinduzi wa tawi ambalo lilikuwa limekufa. Kama mwenyekiti wa CCM kata hii ya Ludete, ni jambo gani ambalo unadhani ilikuwa linakukera ama lilikuwa linakuhamisha kutokuwepo kwa tawi hili ambalo limezinduliwa leo?
Asante sana ndugu yangu. Kwanza mimi nijipongeze au niwapongeze redio yetu ya Geita. Kweli mmeweza kushuka huku chini kuja kutujua na sisi wana Katoro, wana Ludete kwa ujumla. Mimi naitwa Pascal Mwenachongo, mwenyekiti wa CCM kata ya Ludete. Kwamba nimefurahi sana kwa ujio wa kijana wetu ambaye amefikiria kutoka taifani na kuja huku chini kutuona sisi kama wanachama wake. Kikweli nimefurahi sana, kijana wetu amefanya jambo zuri sana. Tulishazoea watu wengi wakichaguliwa anakaa taifani huko huko mpaka miaka 5 inaisha wala bila kumuona tena. Lakini kwa leo nimefurahi na wengine basi wafuate mfumo kama ule. Lakini pia nimefurahi kwa maneno ambayo ameyasema kwamba taifa letu linachapa kazi kupitia nguvu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu. Kweli ambacho kijana amesema, kila kijana achape kazi bila kubagua kazi yoyote ile, tuchape kazi ili kuinua taifa letu, kumuunga mkono John Pombe Magufuli ambaye ni rais wetu, ambaye ni mchapa kazi. Hapa ni kazi tu.
Mtazamaji wa Geita TV Online, kama nilivyokueleza kwamba muda mfupi uliopita kulikuwa na mkutano ukihusisha mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa UVCCM Kheri James pamoja na baadhi ya viongozi mbalimbali katika ngazi ya mkoa na wilaya ya Geita, akiwemo mkuu wa wilaya ya Geita Mwalimu Herman Kapufi na baadhi ya viongozi mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni uzinduzi wa ukaguzi wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo, lakini pia kulikuwa na uzinduzi wa tawi na ulikuwa ni uhuishaji wa tawi ambalo lilikuwa limekufa la vijana wa CCM hapa eneo hili la kata ya Ludete. Hapa niko na mmoja wa wanachama wa chama cha CCM ambaye ndiye amekuwa chachu na ambaye ndiye amekuwa na chanzo ama generator power ya kuweza kuhusha tawi hili ambalo lilikuwa limekufa. Na nataka nifanye interview ambayo pengine atueleze ni kwa namna gani ambapo ametumia nguvu ya kuweza kushawishi ama nguvu ambayo imetumika jinsi ili kuweza kuhakikisha kwamba swala la tawi hili linazinduka upya tena. Na habari saizi mzima kabisa.
Salama kabisa, safi kabisa.
Jina lako ni nani na pengine hapo una nafasi gani katika Chama cha Mapinduzi kwa hii kata ya Ludete?
Mimi naitwa Musa Kasuku. Ni baada tu ya siku moja mwenyekiti wa vijana mkoa ambaye ni Manjare Magambo alinipigia simu akaniambia kwamba bana, kuna nilipita hapo kwako nikakuta kuna kibendera cha CCM walisha kiacha, kuna nini? Kamwambia hili ni tawi la siku nyingi lilishakufa, labda ufanye utaratibu tulizindue. Kwa kweli changamoto nilizokutana nazo ni nyingi ambazo nilijaribu tu kugusa. Wanachama wa CCM waliniitikia mwito wao, walifika hapa wakanipokea. Tukajaribu basi kufanya summarize kwa ajili ya mapokezi ya mgeni rasmi, na alifika na yeye tulimpokea, alifurahi. Wanachama waliopo hapa ni 200 ambao walikuwa hai na wengi tu ambao walijitokeza, sema ziara tu ya mwenyekiti wa vijana taifa ilikuwa tu ni haraka haraka, lakini kuna watu ambao walikuwa wanataka kurudisha kadi na wengine walikuwa wanataka kupata kadi. Kwa kweli tumejipanga, kuna uongozi ambao uko imara ambao tumeuandaa. Baada ya siku chache tu tutajaribu kuongea na viongozi wakubwa kwa ajili ya kutafuta ofisi ya hili tawi. Tawi liko vizuri kabisa.
Nashukuru sana kwa mahojiano haya.
Asante na kutakia kazi njema.
Alright, mtazamaji wa Geita TV Online, nilikuwa nazungumza na mmoja wa watu ambao wameasisi wamehakikisha kwamba tawi hili tena ambalo lilikuwa limekufa kwa muda mrefu uliopita linaibuka tena, na ndiye aliyehimiza watu mbalimbali kuungana na kuweza kufanya uzinduzi huu mpya. Naam, naitwa Breton Masalu, nyuma ya kamera anasema Andrew Kambanga. Tafadhali endelea kutazama Geita TV Online. Habari saizi?
Salama, habari ya wewe?
Salama kabisa.
Kwa majina naitwa Cosmas Mariganya, katibu wa shina la Wakereketwa. Shina limefunguliwa leo, lilikuwa na miaka kadhaa limekufa, ila kwa bahati nzuri, kwa jitihada za wachimbaji wadogo wadogo, shina wamelifufua na mpaka leo limefunguliwa na mwenyekiti wa UVCCM Taifa, ndugu James Dennis Heri. Tunamshukuru sana kwa uwepo wake. Amefanya mambo mengi. Amefika kwenye eneo la sekondari, ameona ujenzi unavyoendelea, amefungua pia shina la UVCCM. Kwa hiyo tunamshukuru. Alichosisitiza ni kazi.
Na kauli mbiu yetu ni hapa kazi tu.
Naam, Mheshimiwa Diwani, habari saizi?
Nzuri, habari yako?
Salama kabisa. Jina lako ni nani?
Naitwa Sebastian Benedicto Mlando, diwani wa kata Ludete wa Chama cha Mapinduzi, chama dume.
Tumeona mkutano ukimhusisha mwenyekiti wa umoja wa vijana CCM Taifa Kheri James pamoja na baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria mkutano huu. Pengine kama mwenyekiti wa masuala ya maendeleo ya kata, chachu nzima ya masuala ya maendeleo ya kata, pengine ni nini jambo, pengine labda ni jambo gani ambalo umelipata kutoka kwenye mkutano huu kama kiongozi ambao pia ilikuwa ni hamasa kwako kwa wananchi wa kata ya Ludete?
Kwanza nishukuru kwa ujio wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana Taifa katika kata Ludete, na amezungumza maneno yenye busara sana na akituasa sisi vijana kwamba vijana hatutakiwi kuwa tegemezi, tunatakiwa tuonyeshe, na pale tunapokwama tuombe sapoti. Na bahati nzuri serikali ya awamu ya 5 ni ya vitendo, inafanya kazi kwa vitendo. Kupitia yeye nimefarijika sana. Lakini vile vile kitu ambacho na kingine nizungumze katika kata Ludete, ni kata mpya ambayo ina miaka 2.5 tangu imeanzishwa. Ilikuwa kata moja ikijulikana kwa jina la kata Katoro, lakini iligawa ikaitwa kata Ludete. Kwa hiyo ni kata ina miaka 2.5, lakini ni kata ambayo kimsingi kwamba tangu imeanza na mimi kama diwani wao wa kwanza nimejitahidi kuonyesha jitihada kubwa, pamoja kwamba changamoto huwa hazikosi. Mimi kama mwenyekiti wa ODC lazima nifanye kazi na wenyeviti, na sisi hapa ni mamlaka na maana ni wenyeviti wa vitongoji, lakini wenyeviti wa vitongoji wako 15, lakini wa chama changu ni watatu, 12 wapinzani wangu. Lakini kitu ambacho nilichokifanya ni kuhakikisha kwamba ninawaunganisha wote tufanye kazi, kwa sababu swala la maendeleo halina dini, halina ukabila, halina siasa. Na mpaka dakika hii kata Ludete kimsingi ni kwamba ni kata ambayo inafanya kazi kubwa sana. Kwa kipindi hiki tunajenga sekondari mbili kwa wakati mmoja. Sekondari moja kwa nguvu za wananchi, maboma 18 yamekamilika, inajulikana kwa shule ya Kilimahewa sekondari. Lakini kuna sekondari nyingine tena inaitwa jina la kata kwa maana ya Ludete, ina madarasa 16. Hizo zote ni nguvu za wananchi kwa level ya maboma, lakini bado tumejenga shule za msingi ziko 3 kwa nguvu za wananchi, lakini bado tunajenga kituo cha afya, wananchi hao wanashiriki, lakini vile vile tunajenga na zahanati mbalimbali na hata maendeleo mengine kimsingi. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kwamba ujio wa mwenyekiti wa UVCCM Taifa umeniongezea hamasa, lakini bila kuwasahau mkuu wetu wa wilaya ananiunga mkono na anaunga mkono kwa ujumla katika wilaya yetu. Pale tunapokwama tunamfuata, anatusaidia, anatusupport sana. Lakini vile vile bado mkuu wetu wa mkoa yuko vizuri, na hata katika hizo shughuli zote ninazosema kashiriki kwa kiasi kikubwa. Kuna maeneo ambayo aliweza kutoa matofali ya bloko 2400, lakini bado kuna sehemu alitoa maagizo kwa maana halmashauri yetu kwamba watupatie mifuko ya simenti 200. Ninamshukuru kwa kila alichokifanya. Vile vile hata mkuu wa wilaya naye kafanya kazi, kanichangia simenti. Na mimi mpaka dakika hii bado naendelea na jitihada mbalimbali, kwa sababu nia na mazumuni ni kata yangu kwamba ifike mbali.
Nafikiri nikushukuru sana kwa mahojiano haya ambayo umeweza kuchangia kuhusiana na ujio wa mwenyekiti wa UVCCM Taifa na namna ambavyo umeweza kushiriki kama diwani. Asante sana.
Asante sana, nakushukuru, na siku nyingine nakukaribisha kata ya Ludete.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Geita TV, ni diwani wa kata hii Ludete akielezea namna ambavyo wameweza kupokea ujio wa mwenyekiti wa umoja wa vijana. Mtazamaji wa Geita TV Online, hivi ndivyo tunavyomalizia mazungumzo na baadhi ya wajumbe ambao walihudhuria leo mkutano ukimhusisha mwenyekiti wa umoja wa vijana CCM Taifa Kheri James, ambapo alikuwa na mkutano na ikiwemo uzinduzi wa matawi pamoja na ukaguzi wa maendeleo mbalimbali ambayo yametekelezwa na Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Ludete. Naam, hadi kufikia hapo ndio mwisho kabisa mazungumzo na baadhi ya wajumbe ambao tumeweza kukutana nao. Kwa bahati mbaya tu ni kwamba hatukuweza kupata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Kheri pamoja na baadhi wengine kutokana na ratiba ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Naitwa Breton Masalu, nyuma ya kamera amesema Andrew Kambanga. Tafadhali endelea kutazama Geita TV Online.